Nikakwambia kwamba wazungu walipokuja Afrika, sababu WAAFRIKA hawakwenda kwa mzungu, wazungu walipokuja Afrika walitengeneza hiyo kumdogosha mtu ajidharau. Ndio maana unaona mpaka kesho watu wanahangaika na weupe, tunahisi white is good, black is bad. Umenipata? Kwa sababu ilishajengwa hiyo kwenye mindset zetu na tunaishi nayo. Ndio maana ukiwahi, we mzungu, we una akili.
Sasa kwa nini watu
Ngoja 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 ngoja. Yaani wewe ukifanya jambo, jamaa mzungu huyu, wewe mtu mweusi wewe una akili.
Mm. Ana mambo ya kizungu.
Jinga jinga. Siku moja niko Washington DC kwenye program moja, unajua mnakuwa mnapewa ile itinerary ile ratiba, mnajua kabisa kwamba kesho saa 2 asubuhi tuwe tayari, tutapitiwa na nini na nini na nini. Babu, tumefika saa 2, wale watu hawajaja.
Wazungu au wa Mexico?
Wazungu, wazungu, white white, mpaka saa 3. Anaingia pale jamaa na msutisuti wake pale anahema, "Hey, I'm so sorry, I'm so sorry." Nikamgeukia mwenzangu, amba nyinyi si mnasemaga wazungu ndio?
Na hakika yule white mamake hajatoka nani?
Huyu ni white pure.
Hana Uswahili.
Hana Uswahili. Mzungu pure. Umeelewa? Nikamwambia unaona. Kwa hiyo Shadrack, hizi tabia mbaya na nzuri ziko kwenye kila race. Kwa wazungu kuna wezi, kuna wavivu, kuna wachelewaji, kuna wajinga, kuna kila kitu. Kwa Wachina kuna hivi na kuna wajuaji, kuna werevu na kila kitu. Iko kila sehemu. Ndio maana siku ile nikakwambia wewe, sio kila Mchina anacheza kung fu.